Karibu katika yetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Karibu tena katika kipindi cha Neno la Uamsho, na leo tunaongea kuhusu types of dreams and vision, aina za ndoto na maono ambazo zinaendelea katika maisha ya mwanadamu. So leo nataka tuangalie aina kama nne ama tano za ndoto ambazo watu wanapata, na kwa hivyo tunaanza na ndoto ya kwanza ama aina moja ni waking dreams. Waking dreams ni ndoto ambazo unapata wakati umeamka na bado inakuwa unaipata kwa akili, unaamka nayo na inakuwa ndani yako. So these are dreams whose occurrence is so profound such that when you wake up they leave an imprint mark on your imagination for the whole day. Ni ndoto ambazo ukipata zinakuwa na picha siku yote, haitoki kwa akili yako, inaendelea kuwa katika mawazo yako, na hizo ndoto ndizo tunaziita waking dreams, ndoto ambazo they are difficult to ignore or forget them because they occur just before you wake up. Zinakutokea tu kabla uamke, pale masaa ya mwisho mwisho wa kuamka ndio unapata zile ndoto. Kwa hivyo ni ndoto ambazo zinaoccur during the time ya kuamka, the time you are waking up, hizo ndizo masaa yale unakuta inakuwa unaipata na unakuta siku yote inakuwa unaikumbuka. They conclude your sleep, ndizo zinamalizia usingizi wako. The purpose of waking dreams is to show you something that stay with you and is not forgotten when you wake up. Ni jambo ambalo linahitaji action, ni jambo ambalo unahitajika ulifanyie kazi immediately, sio jambo la kukaa. Ni jambo ambalo Mungu anataka uelewe ya kwamba ni jambo unapaswa kuchukua nafasi ya kuifanyia kazi mara moja, sio jambo ambalo unapaswa kukaa nayo ufikirie siku nyingi. Ni Mungu anataka waking dreams ni ndoto ambazo Mungu anataka uwe uchukue action immediately. Tukiangalia katika Genesis 41 verse 7 to 8 tunaona ya kwamba Farao alipata ndoto ya miaka 7 ambao itakuwa na njaa na miaka 7 yenye chakula, miaka 7 yenye chakula, miaka ingine 7 yenye njaa. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima angeamuka immediately na apate interpretation ya hizi ndoto ili aweze kuchukua action. Kwa hivyo katika ndoto hizi tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Joseph akisaidia Farao kuangalia the meaning na akachukua nafasi ya kwanza ya kutake action. Haikuwa na wakati wa kuchukua kukaa, ilikuwa lazima achukue nafasi yake. Kwa hivyo ndoto zile unapata asubuhi kabla wakati unaamka asubuhi, ile ndoto inakusumbua siku nzima. Mungu anataka uchukue action. Mungu anataka uchukue nafasi hiyo na uchukue nafasi ya hiyo ndoto. Mungu anataka ujue kwamba kuna jambo ambalo anataka ufanye immediately. Kuna ndoto unaweza kuta Mungu anataka uchukue action in the ministry, action in the business, action in your family. These are dreams that you take action immediately. Sio kitu ya kukaa, ni jambo Mungu anataka ulifanyie kazi mara moja. Sio jambo la kukaa, sio jambo la kukaa ukifikiria. Ni jambo unaamka na maombi. Kama ni jambo ambalo ni mbaya, Mungu anakuambia wake up, take action, pray and fight against it. Kama ni jambo ambalo ni nzuri inakuja, una wake up na unafanya kazi immediately. Kama Mungu anakupatia direction, una wake up na unafanya as the Lord has commanded you. So tunaweza angalia aina nyingine ya dream. They are called decision dreams.
Decision dreams. Decision dreams and dreams which you have to make a decision concerning a matter that is critical, either in your own destiny or that of others. Ni ndoto ambayo inakupatia a decision, inakupatia, it's a decision making dream. Inakupatia over. It is a dream situation in which you are asking a question that or you watch yourself providing an answer or a choice. Ni ndoto ambayo unaona ukiprovide answer ama ukiulizwa swali katika zile ndoto. Katika ndoto unaweza jikuta ndani ya kwamba unaulizwa swali fulani ama unajibu swali fulani kulingana na neno la Mungu. Wafalme wa Kwanza chapter 3 verse 5. First Kings chapter 3 verse 5. Solomon is asked by God to make a choice of what he wants to choose between many things in life, between what he wants. Actually, not what he needs, is what he wants. Yeye akasema kile angetaka ni wisdom. Katika ndoto anaulizwa swali. And so in the spirit, in the spiritual realm, Solomon's spirit chose correctly. He chose what? He chose wisdom. And because he chose wisdom, that is what he received. Kwa hivyo katika ndoto nyingi watu wanapata, unakuta kuna ndoto unaulizwa swali pale, na ile swali unapaswa kujibu. If it's a dream concerning your ministry, your spirit should be connected to the word of God so that you may be able to choose wisely as the man of God Solomon chose. Kwa hivyo ni ndoto ambazo zinakuja, na pale katika zile ndoto unaulizwa swali ama you are asked to make a choice or you are asked to make a decision. Kwa hivyo Solomon alichoose vizuri, akachagua wisdom, na kwa sababu ya kuchagua wisdom, lile jambo lilitendeka katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Alipoamka, already ile decision alikuwa amemake ilikuja ikawa manifested physically, maana hatujapata mtu mwingine mwenye hekima kama ile mtumishi wa Mungu Solomon alikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika hili neno la uamsho, nataka ujue ya kwamba ni wakati mzuri Mungu aweze kunena na sisi, Mungu aweze kukunenea, aweze ku awaken, aweze ku revive your spiritual, ili uweze kuwa mtu wa ku make decision kulingana na mapenzi ya Mungu. Na in case shetani akuja na decision zake, you are able to say no to any ungodliness, you are able to say no to any evil ambayo inaweza kuja na ndoto mbaya. Bwana asifiwe sana. So that hiyo ni ndoto ambayo ni aina ya pili ambayo tumeona. Aina ya tatu ambayo tunataka kuangalia, it is called warning dreams. Warning dreams ni dreams ama ni mandoto zile ambazo tunapata Mungu anatuonya, ni zinaleta kuonya ama they make us, they warn us. These are dreams which warn us of a coming danger or a car or a danger or a evil person or a evil something evil that is coming or a evil decision that you are about to make. They are called warning dreams. Hizi ni ndoto ambazo zikija zinakuambia usifanye jambo fulani, usiende kwa mtu fulani, usitende jambo fulani. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kuzuilia wewe, kuzuilia katika shida, kukuzuilia katika maovu, kuzuilia katika decision mbaya kupitia ndoto. Kwa hivyo Mungu anatumia ndoto kuoni watu wake. Tunaona in Matthew 2 verse 12 ya kwamba Joseph is warned, ako Egypt, ametorokea Egypt, lakini alipokuwa pale anataka kuingia katika nchi yao ya nyumbani, Mungu anamwambia usirudi, usirudi mahali pale ambako huyu mzee King Herod anaishi, kwa sababu yule King Herod ako na wanataka kuua yule mtoto. They want to kill the child. They want to destroy the child. So ni vizuri na yeye akahamia akaenda mpaka Nazareth. Alipokuja hakurudi in the homeland, alienda kwa njia ya Nazareth. Kwa sababu gani? Through dreams and visions, Joseph and Mary and that family was able to escape the plan and the evil plan of King Herod. Bwana asifiwe sana. So we also see in Job chapter 33 from verse 16 to 18. God always warned his people about many things, about the road you are taking, about the evil that is coming. Mungu anasema kupitia Job ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutuma malaika wake, ako na uwezo wa kukuokoa katika kifo, ako na uwezo wa kukuokoa katika accident, ako na uwezo wa kukuokoa katika shida yoyote. Kwa hivyo kupitia neno lake Kupitia ndoto na maono, Mungu ako na uwezo wa kukupatia warning. Mungu ako na uwezo wa kukugeuza usije ukiingia katika shida. Warning dreams are an invitation to pray and fast, not to fear and relax. Wakati Mungu amekupatia warning dreams, si wakati wa kuogopa warning dreams. Warning dreams are good because you are able to take an opportunity to pray and fast, to pray and cancel everything. Imagine if danger is coming and you never received a warning dream. Kama ndoto haukupata ndoto ya warning ambayo inakuja kwako, so you find yourself in a danger ambao ungeepuka kwa sababu haukupata mwaliko wa warning. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa upendo, ya kwamba Mungu akaweza kukuona kupitia ndoto na maono. Na ndiyo maana katika kipindi hichi cha neno la uamsho na kuombea katika jina la Yesu uweze kuwa na uwezo wa kupata ndoto za maono, ili Mungu aweze kukuonya kila wakati, akuonye katika danger, akuonye na wale ambao unaweza kutana nao, akuonye na vikundi vibaya, akuonye kuingia katika kanisa ambalo aliabudu Mungu wa kweli. Mungu aweze kukuoni katika decisions zote ambazo unafanya. Bwana asifiwe sana. They announce a day of winning if you partner with God. Warning dreams, they are very nice because they just not just warn you. They don't just give you a warning. They also give you a hope of a winning strategy. Mungu anakupatia a strategy of winning. Anakupatia vile utawin. Anakuoni usiende hii, lakini ukienda njia hii utawin. Ukienda upande ule utashinda. Kwa hivyo ninakuambia siku ya leo na ninakuhimiza leo, Mungu aweze kuamsha ndoto na maono katika maisha yako, ili Mungu aweze kukupatia victory. Ndoto nyingi, wengi wanapata ndoto lakini wanasahau. Lakini leo ninakuombea ili Mungu aweze kuendelea kukuamsha katika ndoto na maono, ili uwe mtu ambaye ako na ushindi katika maisha. Bwana asifiwe sana. Tuangalie another type of dreams and vision. Aina ingine ya nne ambayo inaitwa directional dreams. Directional dreams ni ndoto ambazo zinakupatia mwelekeo, ambazo zinakupatia direction. Directional dreams give you a direction on a particular matter or show you what to do in a particular situation. Katika maisha haya tuko tunaishi dunia hii, aidha ni ya kiroho ama ni ya kimwili, we live a life of decision makings. Kila siku na ukiamka umeamua kwa kwamba nitafanya jambo hili, nitafanya jambo hili. Kama ni kuoa umeamua utafanya hili, utafanya hili. Kama ni mambo ya biashara umeamua utafanya jambo hili ama hili. Kwa hivyo wakati wote unahitaji Mungu akupatie direction ili usiwe mtu ambaye hana mwelekeo. Kwa hivyo wale ambao watu wanaongozwa na Roho wa Mungu, wale watu ambao Mungu anaweza kuwanenea katika directional dreams, wanaishi maisha ambayo ni ya victory, maana hakuna wakati yule mtu ataweza kukua na wasted time. We waste time in our ministries. We waste time in our families because we have not been able to get the directional dreams. Na mimi nakuombea katika kipindi hiki cha neno la uamsho, uwe na uwezo wa kupata ndoto za direction, ili uwe na wakati wa kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So we can see some examples in Genesis 46. In Genesis 46 from verse 2 to verse 3, God is telling Jacob to go to Egypt. Mungu anamuelekeza toka, enda Egypt hapo ili upate msaada wako, ili upate baraka zako. Kwa hivyo Mungu anamwelekeza Jacob ahame na aweze kuingia katika nchi ya Egypt. Tunaona pia in Genesis 31 verse 24, God is telling Laban to speak kindly to Jacob. Mungu anamwambia Laban, huyu kijana usimuongeleshe vibaya, huyu kijana usimtende jambo lolote. He is giving him a directional dream. Bwana asifiwe sana. Tumeona Matthew chapter 1 verse 20, God is telling Joseph to take Mary and his wife as his wife. Wakati huu Joseph amechanganyikiwa katika maisha. They were in courtship. Lakini sasa Mary amekuwa sasa ni kama ako na mimba. Lakini Mungu anamwambia Joseph, take Mary as your wife.
Don't worry about the pregnancy she is carrying. It's divine. It's God's purpose. Kwa hivyo it's a directional dream. Kama hakungekuwa na directional dream kwa Joseph, angemuacha Mary na angemuacha kabisa. Lakini kwa sababu ya advantage of directional dreams, Mungu aliweza kumwelekeza na wakaweza kuendelea na maisha. Anytime you are making any decision, mwambie Mungu katika maombi, na Mungu ni mwaminifu na ni Mungu wa communication, ni Mungu wa fellowship, anapenda kuongea na watu wake, atakupatia direction. So directional dreams leave you with a thumb struck. When you wake up at the detailed counsel, you realize you have just received. Yani ni ndoto ukiamuka already unasikia it is confirmed. It is confirmed ya kwamba hili jambo naenda kulifanya already it is confirmed by God. It has a zeal. Iko already sealed in my mind. It is sealed. Safari yangu iko sealed. Safari yangu ya kutembea iko sealed. Nimetembea katika Afrika kwa miaka 8 na anytime I am engaging in any travel, I take moments of prayer. I take a moment of worshiping God. I take a moment of prayer and fasting so that I may be able to receive directional dreams. Because if you make a mistake, utakuta wewe ndio umeenda peke yako, hamjaenda na Mungu. Bwana asifiwe sana. Directional dreams can be even calling dreams in the ministry. God can be calling you in a ministry. Na kwa sababu anaweza kukuita pia. He can give you a directional ministry. Akwambie sasa nimekuita. Wewe ni wangu, nitakuita. Wewe uwe mtumishi wangu. Kama vile Jeremiah anaitwa, anaambiwa kutoka siku ya leo, usiseme wewe ni mdogo, usiseme hujui kuongea, nimekuita. So directional dreams, they can also be calling dreams. They can also give you a calling or a direction in your calling. Ya kwamba nimekuita katika jambo hili. So it can be repeated severally in different forms until you understand it. Hapa Mungu anaweza kulitumia, anaweza tumia, anaweza repeat this dream until you get the concept, until you get the purpose, ile Mungu anataka kumaanisha, vile Mungu anataka kusema. So directional dreams are very important, na ni vizuri Mungu atusaidie ili tuweze kupata hiyo uamsho, tuweze kuwa hakuna jambo, hakuna siku tuta make a mistake in life because God has given us access of directional dreams. There is also another type of dreams that I am calling it recurring dreams. Recurring dreams is a dream that keeps repeating itself several times. It's a recurring dreams. It keeps repeating itself. The repetition means God is indeed trying to confirm the calling or emphasizing a critical matter. Ukiona ndoto ambalo linapita pita kila wakati, unapita kila wakati linapita, ninaonyesha kwamba kuna kitu Mungu anataka ujue, kuna kitu Mungu ana emphasize, kuna kitu Mungu anataka uelewe, kuna jambo Mungu anataka uelewe. Tunaona mtumishi wa Mungu Abraham, Mungu hakumuongelesha mara moja, hakumuongelesha yeye amebarikiwa mara moja, amemuongelesha mambo mara nyingi, amemuongelesha siku ya in Genesis 12 anamuongelesha vile anamuita, in Genesis 13 anamuongelesha, in Genesis 15 anaendelea kumuongeleza vile yeye anaenda kumbariki, and every time yeye Abraham anaendelea kupokea. So repeat the repetitions means God is just trying to confirm something or to give you a direction or give you a confirmation of a message. So we also see Pharaoh in Genesis chapter 41 31. He saw twice. He saw twice. He saw the dream. And the dream was repeated to Pharaoh twice because the thing is established by God and God will shortly bring it to pass. Hivyo ndivyo 41 Genesis 41:32 inasema ya kwamba naye Farao akaona ndoto mara mbili kwa sababu Mungu anataka kuestablish kile anaona na kinakuja kupass. God will shortly bring it to pass. Ukiona jambo linapita mara nyingi, Mungu anataka kuliconfirm. Mungu anataka lifanyike kwa haraka. Kwa hivyo hili jambo ambalo unaona Mungu analipita, it is something that God wants to do it quickly, and also it is something that God wants to establish. If God wants to establish a marriage in you, if God wants to establish your marriage or establish your business or establish your ministry, Utapata ndoto za kwa wingi. Hili ndoto linakuja mara mingi mara mingi, ili uweze kulipata na Mungu aweze kuliconfirm. Bwana asifiwe sana. Katika neno la uamsho na kuombea, Mungu aweze kuongea na wewe, sio mara moja, sio mara mbili, aendelee kuongea na wewe ili uweze kuweza kujua ya kwamba kile jambo Mungu anataka kufanya katika maisha yako, it is already established. Jambo hili likawe established, Mungu aweze kuestablish jamii yako, Mungu aweze kuestablish familia yako, Mungu aweze kuestablish career, Mungu aweze kuestablish maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ndoto lingine ambayo Mungu analeta anaweza kupatia, it is called incubation dreams. Incubation dreams are dreams that has no immediate application in your life as it relates to an event that will take place in a distant future. Hizi ni ndoto ambazo Mungu anaongea na wewe mambo ambayo yanakuja, mambo ambayo hayako mbali sana, lakini yanakuja. It's an incubation dreams. It's like God is just trying to prepare you. He is going to prepare you for something. So ukisoma Psalms 105 from verse 17 to 19, Joseph saw an incubation dream which were preparing him for a brighter future. Mungu anaprepare. God is preparing Joseph. God is preparing Joseph. Anaona stars, anaona nyota pale, anakuwa prepared for a distant future ambao inakuja. So dreams you can start from incubation to direction. So you can also get a recurrent dreams at the same time. So incubation dreams ni dreams ambazo Mungu anakuonyesha future life, future vision, future ministry, future marriage, future career yako itakuwa namna gani. Mungu anakuonyesha kesho yako itakuwa namna gani. Pia mtumishi wa Mungu Daniel was able to see the future events ambazo zilikuwa zinakuja. Ukisoma Daniel chapter 7 verse 1 na Daniel chapter 8 verse 1, utaona God was able to speak to the man, this man of God, about the future. He was getting a incubation dreams. So it is important to write your dreams in a book so that you are able to track them, because some might be incubational, some might be directional, some might be in recurring. So mimi kama mtumishi wa Mungu na kuadvise ya kwamba kila wakati unapata nafasi, it is good to write your dreams. It is going to write them in a book so that you may be able to categorize them. Ili ujue ni dreams gani which are recurring, which are directional, which are warning, ni gani ambazo zinakaa incubation, ili uweze kuwa mtu ambaye ako na hekima. Katika kipindi cha neno la uamsho tu, ni Mungu amenisaidia ili uwe na hekima, kwa sababu ukiwa na hekima hautapotea. Because in Hosea 4:6 says that my people perish for lack of knowledge, for lack of understanding, but by the God's grace I'm here to give you knowledge, to impact you with the knowledge so that uweze kuamuka katika ili neno la uamsho. Ndoto ya saba ambao the seventh dream, type of dream ambao ninataka tumalizie nayo ni ya kwamba it's a prophetic dreams. They are called prophetic dreams. Prophetic dreams, these are dreams which one is able, whose meaning or interpretation can only be explained at the end of the story. Hii si dream unaweza jua wakati inaendelea, huwezi elewa, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Jeremiah aliona mti pale unaenda kupata maua, lakini sasa mwisho ndio Mungu anamuuliza umeona nini? Na yeye akasema nimeona mti uko namna hii, unatoka maua, unatoa buds. Haujatoa maua lakini unakaa kama unatoa maua. So na Mungu akamwambia you have seen correctly. You have seen correctly. Kwa hivyo Mungu akamwambia ameseen correctly. Why? Because God now akamwambia akampatia interpretation that I am making sure that I am going to fulfill my words. Kwa hivyo Jeremiah Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba kile ameona ni dhihirisho, is a prophetic vision ya kwamba Mungu analenda kutimiza yale mambo amemwambia, yale mambo amemwambia kwamba atakuwa mtumishi wa Mungu mwenye uwezo ambaye atafanya, ata overthrow, ata destroy, atajenga upya kazi ya Mungu.
God was calling Jeremiah for this ministry. Na wakati aliona this vision, Mungu akamwambia, "You have seen it well, for I am coming swiftly to fulfill my purpose." So prophetic dreams, they give you a picture. You can only interpret them. You can only get an interpretation at the end of the story. Mungu anaweza kukuonyesha kwa shamba, alafu mwishowe unaona ukiharvest. So you get the result. You get the interpretation at the end of the story. So this include a future promise for you. Hizi zinamaanisha kwamba Mungu sana sana prophetic dreams, they give you a future promise. They give you a future establishment. They give you a future, a better future, brighter future. Kwa hiyo Mungu anakuelekeza yale mambo mazuri yanakuja pale mwisho. So most of the prophetic dreams in the Bible, or most of the prophets in the Bible saw prophetic dreams. Most of them saw prophetic dreams. Watumishi wa Mungu wengi waliona prophetic dreams. Isaia aliona prophetic dreams about the coming of Jesus Christ, na akaweza kuamini this is a prophetic dreams, na he worked out to see the fulfillment, na akaweza kuisema. Bwana asifiwe sana. So most of the prophetic dreams, I want to conclude this. Nataka kumalizia na hii ya kwamba prophetic dreams, they are able to encourage us. They encourage us. They can even warning us. They can also give us the hope of tomorrow. They can also give you blessings that are coming. They give you hope. They encourage your faith ili uendelee katika hiki kipindi cha neno la uamsho na kuombea kwa jina la Yesu, ili hizi ndoto aina hizi zote saba za neno za ndoto zikaweze kumanifest katika maisha yako na kuombea zikamanifest kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie ili hizi ndoto zikafanye kazi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Barikiweni sana. Amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill.